Naam, baada ya Qur'ani tuna msemaji wetu mwingine, shekhe wetu katika mashekhe, kama tulivyosema leo, ilikuwa lugha ya mtaani tunasema leo ni bandika bandua, kutoka huyu anapanda huyu. Hatuna mengine hapa leo, hakuna bongo flavor wala rusha roho. Rusha roho zimebaki huko. Leo nafsi zinakuja kutulizwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi. Leo tunakuja kupata itmi'nan, itmi'nanul qulub, leo tunakuja kuipata leo. Sheikh, karibu.
Nitaomba nisimame. Unaniruhusu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kimo changu hiki nimeomba nisimame ili mnione vizuri, maana nikikaa nitabonyea hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu al-ataman al-akmalan ala al-hadi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، جعلني الله وإياكم ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر. ذنبكم مغفور وسعيكم مشكور وحجكم مبرور. Ndugu zangu, mimi ndo nimeingia wa mwisho nafikiri. Kwa hiyo naamini tangu tumejumuika hapa tunaendelea kupata vitu vya kutujenga roho na kutuongeza imani. Tuko katika maeneo ya Arafa na hali ya hewa wengi wetu hatujaizoea, lakini hakika tuna mengi sana ya kujifunza na tunalo kubwa sana la kutuliwaza. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameuelezea umma jinsi watu watakavyokuwa yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Hali ya kwanza, watu watafufuliwa hufatan uratan ghurla, peku, hawana viatu, wako uchi, hawajatairiwa. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kastaajabu, ya Rasulullah, arrijalu wan nisa, wanawake kwa wanaume watachunguliana hawa. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd. Ewe Bi Aisha, hali siku hiyo itakuwa nzito, hakuna muda wa kutazamana. Lakini pia ni siku ambayo tudna shams, jua litasogezwa liwe karibu sana na vichwa vya watu, kadiri ya maili moja. Inawezekana ikawa maili masafa au ule ujiti wa kupakia wanja, lakini jua litakuwa karibu sana na watu watatokwa jasho sana. Hiyo ni siku ya Kiyama. Hapa tulipo tunaona hali ya hewa nzito na jua liko mbali na vichwa vyetu sana sana sana, lakini tunateketea, na wengi wametupa hii ihramu ya juu. Hakuna anayependa kuonekana mgongo hapa mbele ya umma, lakini hali kidogo sio hali. Tumetupa ihramu angalau kidogo kafeni kapite pite kwenye maungio ya mili yetu. Sasa siku hii ambayo ni siku ya Arafa, hebu tuvute picha na hali jinsi itakavyokuwa siku ya Kiyama. Leo yani kumuona mtu kakaa vibaya, kuna vitu vinaonekana, imekuwa kawaida na wala hakusudii, japo pia hakuna anayekusudia kumchungulia mwenzake. Kila mmoja kaletwa na lake ambalo linamshughulisha. Allah aipokee hija yetu. Jamani, hii habari ni nzito. Yani katika hali kama hii, alafu unakuja just for show off, yani watu waone na wewe upo, na wewe umeshiriki, ulikuwepo Mina, umekuja Arafa, bas yani tabu zote hizi kwa ajili ya dunia tu. Hiyo ni hasara. Tusitakase nia zetu, tulifanye jambo hili kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, lakini pia tupate mazingatio. Ndugu zangu, kilichotuleta hapa, tunachokitafuta kikubwa ni janna, radhi za Allah Azza wa jalla. Wa ridwanun min Allahi akbar, wa ridwanun min Allahi akbar. Katika vitu vinavyofariji siku ya Arafa ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah azza wa jalla anawaacha huru waja wake kwa idadi kubwa, anawaacha huru na moto kushinda siku ya Arafa. Allah tufute majina yetu katika wale wa motoni kama tulikuwemo. Allah ataandike katika watu wa peponi. Lakini kubwa zaidi, watu wakati wanatawanyika kutoka katika viwanja vya Arafa, Allah azza wa jalla anatoa tangazo, na hii ndiyo hamu yetu, na hii ndiyo tunu yetu, na hili ndiyo tarajio letu. Anawaambia malaika, Allah anajifakhiri mbele ya malaika zake, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra. Undhuru ila ibadi, jamani leo sisi tumo katika hao, tuko katika viwanja vya Arafa. Kila mwaka Allah anajifakhiri kupitia waja wake waliosimama katika viwanja hivi, na sisi tumo. Allah tusamehe mapungufu yetu, tuingize katika wale ambao utajifakhiri kwao mbele ya malaika wako. Undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu. Atauni shu'than ghubra, wamenijia nywele timtimu na nguo zimejaa vumbi, kama tulivyo hivi leo. Inawezekana tumejimwagia maji, lakini tuliepuka sabuni yenye manukato, hatukujitia manukato, hatujachana nywele wala ndevu ili zisidondoke. Tumekuja hivyo tu. Kwa nini? Ndiyo maelekezo na ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra. Kwa hiyo ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Jamani, Allah hahitaji mashahidi katika kufanya vitu vyake, lakini anawaambia malaika ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Leo kuna maelfu ya Waislamu Allah anawatangazia msamaha wakiwa wako hapa. Idadi kubwa ya Waislamu tukiwepo mimi na wewe, Allah azza wa jalla leo anawatangazia malaika fi samaa, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba mimi nimewasamehe waja wangu hawa. Ya Allah, tunakuomba usitutoe katika maeneo haya isipokuwa umetusamehe madhambi yetu. Turudi katika miji yetu tukiwa wapya kama vile ndio sasa tumezaliwa na mama zetu. Na hii ni ahadi aliyoiahidi Allah azza wa jalla kupitia mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayaumi waladathu ummuhu. Jamani, tukiyafikiria haya malipo, tukiufikiria huu msamaha, kila gumu linakuwa jepesi, kila pazito panakuwa pepesi, na kila ghali inakuwa rahisi. Kuna watu hufikiria bana, hija iko ghali, dola elfu kadhaa, toa hata dola 2,000, hiyo dola au dola 200, dola utoe utakazotoa. Kuna pesa ambayo ina thamani ya kununua janna, hata dola 200,000, hata dola 2,000,000, hata dola bilioni, trilioni. Ipo pesa ambayo ina thamani ya kuinunua pepo ya Allah azza wa jalla? Haipo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah azza wa jalla ighali mno, bidhaa hiyo ni janna. Lakini kwa wewe kutekeleza ibadatul hajj, Allah azza wa jalla amekuandikia katika malipo ni pamoja na kuipata pepo yake, ni pamoja na kusamehewa madhambi yako. Allah tusamehe madhambi yetu. Ayuha lahibba, siku ya leo ni siku maalumu sana. Imekusanya vitu vingi hii siku mpaka ikawa siku maalum. Ipo katika miezi mitukufu, ile miezi minne, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Miezi hiyo minne Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameitaja. Inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo siku ya Arafa iko ndani ya miezi minne mitukufu, kwani mmoja katika hiyo miezi minne ni mwezi wa Dhulhijja. Lakini kadhalika utukufu mwingine unaopatikana na siku hii ya Arafa ni siku ambayo iko ndani ya msimu wa ibada ya hija. Qala Allahu tabaraka wa taala, alhajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada inayofanywa ndani ya miezi maalum, kuanzia mwezi wa Shawwal, msimu unaingia mwezi wa Dhulqaada, na siku 10 kama wanavyoeleza baadhi ya ahlul ilmi za mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa iko ndani. Siku ya Arafa pia katika ubora wake ni katika yale masiku 10 aliyoyaapia Allah azza wa jalla, walfajri wa layali al-ashri. Qala al-mufassirun hiya ashru Dhulhijja, na hapa na alfajiri na siku 10 ambazo ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Aidhan wameeleza ahlul ilmi kwamba siku ya Arafa ni katika zile siku maalum zilizotajwa na Allah ndani ya Qur'an, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wanasema katika hizo al-ayyamul ma'lumat, baadhi ya wafasiri ipo kadhalika siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah azza wa jalla aliutangazia umma kuwa dini imekamilika. Myahudi mmoja alienda kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamwambia, aya fi kitabikum taqra'unaha law alaina ma'shara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawm 'idan. Mnayo aya katika kitabu chenu nyinyi Waislamu, lau ingelikuwa tumeteremshiwa sisi Mayahudi siku ya kuteremka hiyo aya tungeifanya kuwa ni siku ya Idi. Aya gani? Akaisoma, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar ibn al-Khattab akamwambia, aya hiyo najua ilipoteremka na siku iliyoteremka. Imeteremka siku ya Ijumaa, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa katika viwanja vya Arafa. Maeneo haya tuliyopo ndiyo maeneo ambayo imeteremka aya hii yenye tangazo la kukamilika kwa dini ya Allah azza wa jalla. Lakini katika maeneo ya Arafa, Bwana Mtume alichukua ushahidi wa masahaba zake juu ya kile ambacho watakisema mbele ya Allah azza wa jalla kuhusiana na kazi yake ya utume, kama anavyosimulia Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anawahutubia mahujjaj katika yale aliyowaambia, aliwaambia ya ayuhan nas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu mtaulizwa kuhusiana na mimi siku ya Kiyama, hebu naambieni mtasemaje? Kwa sababu kanuni na utaratibu kama anavyosema Allah, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, mitume wataulizwa na wale waliotumiwa mitume kadhalika wataulizwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawauliza masahaba, mtaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na kazi yangu ya da'wa, mtasemaje? Qalu nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta, tutatoa ushahidi kwamba ujumbe umeutendea haki, umeufikisha, nasaha umezitoa, lako umelifanya. Faashara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisababatihi ila as-samaa qailan allahumma fashhad. Mtume alayhi salatu wasalam akaashiria kwa kidole chake cha shahada, akaashiria mbinguni, kisha akasema ya Allah, kuwa shahidi kwamba kazi ulionipa tayari nimeitekeleza na masahaba zangu ni mashahidi juu ya hilo. Aliyafanya hayo alayhi salatu wasalam akiwa katika maeneo haya ya Arafa. Siku ya leo Ni siku ya kumlilia sana Allah azza wa jalla, ni siku ya kumuomba sana Allah azza wa jalla, ni siku ya kunyenyekea sana kwa Allah azza wa jalla, ni siku ya kudhihirisha upweke wa Allah azza wa jalla katika kila lake, majina yake, sifa zake, ibada zake, uungu wake na kila lililo lake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tutakapopewa fursa baada ya kuswali nafikiri tutumie sana huo muda mpaka kuzama kwa jua, tumlilie sana Allah azza wa jalla, tumuombe sana Allah azza wa jalla. Leo ni siku ya fursa, leo ni siku ya pekee. Allah azza wa jalla kila usiku huwa anashuka mpaka mbingu ya kwanza, anawaita waja wake, man yad'uni fa astajiba la, man yas'aluni fa u'tiya, man yastaghfiruni fa aghfir la. Ni nani anayeniita nimuitikie? Nani anayetaka msamaha nimsamehe? Nani anayeniomba nimpe? Hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kila usiku. Lakini fi yaumi Arafa Allah anateremka mbingu ya kwanza mchana. Allah anateremka mbingu ya kwanza mchana, uteremkaji ambao yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa tumepewa mahujaji, tuitumie fursa hii vizuri, tumlilie sana Allah azza wa jalla, tumuombe sana Allah azza wa jalla. Leo mlango wa maombi na mlango wa dua umefunguliwa, tuingie katika mlango huo wazima wazima, bila kuwachosha. Nirudie tena kwa kumuomba Allah azza wa jalla azitakabal hija zetu, atusamehe madhambi yetu, ayakubali matendo yetu, awape usalama wale ambao tumewaacha katika miji yetu na makazi yetu. Allah azza wa jalla aturuzuku mwisho mwema, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina.